Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'duhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa in hum illa yadhunnun. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min 'indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahda falan yukhlifa Allahu 'ahda. Am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Walladhina amanu wa 'amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Afatatma'una an yu'minu lakum, hivi nyinyi mnatamaa kwamba watakuaminini hawa? Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah, hali ya kuwa kuna wengi kati yao wanayasikia maneno ya Allah. Thumma yuharrifunahu, halafu wanayabadilisha, wanayapotosha. Min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyafahamu wanayapotosha. Wahum ya'lamuna, hali ya kuwa wanajua kwamba hapa pametakiwa hivi, lakini sisi hatutaki, tutabadilisha iwe hivi. Wa idha laqul ladhina amanu, wanapokutana na waumini, qalu amanna, huwaambia na sisi tumeamini. Wakikutana na waumini huwaambia na sisi ni waumini, tumeamini. Wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin, lakini wanapojitenga wakawa wenyewe kwa wenyewe, qalu, wanasema atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, nyie mnawahadithia hawa Waislamu mambo aliyokupeni Mola wenu. Liyuhajukum bihi inda rabbikum, ili waje wapate hoja ya kuhojiana nanyi mbele ya Mola wenu. Afala taqilun, hamtumii akili? Awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, hivi hawajui kwamba Allah anayajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha? Wa minhum ummiyun, na miongoni mwao, yani watu wa kitabu hao, miongoni mwao ummiyun, wako watu ambao sio wasomi, hawakusoma. La ya'lamuna alkitaba, hawakielewi kitabu chao kinasemaje. Kama sisi wengine tupo tunaambiwa kitabu chetu Qur'ani, lakini hatujui hata moja ndani ya hicho kitabu. Kwa hiyo na hawa watu wa kitabu wako watu wa aina hiyo, hawakijui kitabu kinasema nini. Wao wanaingia kwenye nyumba za ibada, wanasikiliza maneno, miongozo ya wakubwa wao wa dini. Kwa hiyo kwao ibada zao ni kufuata wanavyoelekezwa na wakubwa wao. Sasa Allah anasema wa minhum, miongoni mwao watu wa kitabu, ummiyun, wako watu wajinga, hawana elimu.
La ya'lamuna alkitaba, hicho kitabu hata hawakielewi, illa amaniya, isipokuwa wanaishi kwa matumaini tu. Matumaini wanayojazwa na viongozi wao wa dini yanawatosha kwao kuwa ni ibada. Wa inhum illa yazunnun, na hawana wanachokifuata isipokuwa dhana tu. Hichi nadhani sawa, hichi nadhani kiko vizuri. Fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, basi adhabu kali ipo kwa wale wanaoandika kitabu kwa mkono wao. Thumma yaquluna hadha min indillahi, halafu wakazua kwamba maandiko ya kitabu hichi yanatoka kwa Allah. Liyashtaru bihi thamanan qalila, wanafanya hivi ili kwa biashara yao hii wapate thamani ndogo ya dunia. Fawailun lahum mimma katabat aydihim, adhabu kali ipo kwa ajili yao kwa sababu ya kilichoandikwa na mikono yao. Wawailun lahum mimma yaksibun, na adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na walichokichuma, mazao ya kazi yao ya kuzua maneno wakasema ya Allah, kumbe sio ya Allah, yanawapotosha watu wengi. Kwa hiyo walichochuma kwa maneno yao ni ule upotoshaji. Wataadhibiwa kwa kuandika maneno ya uongo wakayasingizia ni ya Allah, kumbe sio ya Allah. Na wataadhibiwa kwa wale watakaosoma hayo maandiko yao wakapotea kwa kuamini kwamba wanachokifanya ni haki, kumbe sio haki. Waqalu, na wakasema watu, wanasema wana wa Israeli, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, kama ni kwa kosa la kutokumwamini Muhammad, Allah akituadhibu hata tuadhibu ila ni siku chache tu, tutaadhibiwa kwa siku chache alafu tutatoka kwenye adhabu. Kosa letu si dogo tu la kutokumkubali huyu, lakini si Allah tunamkubali, Musa tunamkubali, ibada tunafanya, huyu tu hatumtambui. Sasa kama kwa kosa la kutokumtambua huyu mjumbe wake tutaadhibiwa, adhabu itakuwa ndogo tu, siku chache tu, alafu tunatoka. Qul, kama ndo wamejiwekea matumaini kama hayo, waulize, attakhadhtum inda Allahi ahda, haya mnayofundishana ni kutokana na ahadi mliyowekeana na Allah. Allah kakuahidini kuwa msipomkubali mjumbe wake atakuadhibuni muda mdogo. Kama ni kweli mna ahadi na Allah, falan yukhlifa Allahu ahda, Allah katu haendi kinyume na miadi yake. Kama mna ahadi naye sawa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnajisemea tu kwa Allah maneno ambayo hamna elimu nayo. Bala, kwa nini msiadhibiwe? Man kasaba sayi'atan, mtu yoyote anayechuma maovu, wa ahatat bihi khati'atuhu, na makosa yake yakamtia hatiani mbele ya Allah, yakamzunguka makosa yake, bimaana yamemtia hatiani. Faulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni na watakaa milele, wasijipe tamaa kwa watakaa siku chache. Ukifanya kosa na ukenda kwenye mahakama ya Allah, kosa lako likakutia hatiani, wewe utakuwa ni mtu wa motoni na utakaa milele. Walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, hum fiha khalidun, na wao huko peponi watakaa milele. Lamma dhakara taala inada alyahudi, mahusiano ya aya tunazoondokea nazo leo 75 na zinazofuata mbele yake na aya tulizomalizia kwenye darsa iliyopita, ni kwamba baada ya Allah kututajia fujo na inda wanayofanya Mayahudi wa adam imtithalihim liawamiri llahi taala, na akatutajia kwamba hawa watu wana tabia ya kuto kutekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mujadalatuhum lilanbiyai, Pia aya zilizopita zilituonyesha kwamba hawa watu wana tabia ya kujadiliana sana kwenye maagizo wanayopewa na mitume. Wakipewa kitu wanakitia kwenye mijadala, wasomi wasema wanakidiscuss kwanza, halafu baada ya discussion wanapata maazimio. Rai zao za vichwa vyao ndio wanazozithamini zaidi kuliko mafunzo ya mitume wao. Kwa hiyo utakuta mtume kaagiza jambo, baada ya wao kulijadili wakapata idea tofauti na vile walivyoagizwa. Kwa hiyo wanafanya walivyoona wao, wanaacha kufanya walivyoambiwa na mitume. Ni tabia yao. Wa mujadalatihim lil anbiya'il kiram, wana tabia ya kujadili na mitume watukufu wanaotumwa kwa Allah. Wa adami linqiyadi wal idhani, wanakuwa wao si watekelezaji wa amri wanazopewa wala si wazingatiaji wa mafunzo wanayosomeshwa. Hawazingatii wakayatia akilini na wala hawatekelezi chochote katika maagizo wanayopewa. Hizo ndio tabia tulizosoma kwenye aya zilizopita. Sasa baada ya hizo, aqaba dhalika, hapa Allah anafuatisha bidhikri baadhi alqabaihi, kwa kututajia baadhi ya makosa yao, waljaraimi. Qabaihi ni mambo maovu machafu ya tabia, waljaraimi na makosa mengine ya jinai wanayofanya, allati, makosa ambayo irtakabuha, walikuwa wanayafanya katika maisha yao, katahrifi kalami llahi taala, makosa mengine waliokuwa wanafanya ni kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadiaihim biannahum ahbabillahi, na wanadai, wanayo madai yao, wanadai kwamba wao ni vipenzi vya Allah, Allah anawapenda wao kinyume na watu wengine. Wa anna nara, na wanadai pia kwamba moto, wanajua kweli moto upo, lakini wanavyojua wao, anna nara, hakika ya huo moto, lan tamassahum illa bid'ati ayamin qalilatin, hautowagusa moto hata wakiadhibiwa motoni, hawatokaa motoni isipokuwa ni vijisiku vichache tu vyenye kuhesabika. Ila akhiri ma hum alaihi, pamoja na mambo mengi walionayo katika tabia zao yametajwa katika aya tutakazoendelea nazo. Min amani, jinsi walivyokuwa ni wengi wa matumaini, wanajipa moyo na wanawapa moyo wafuasi wao, nyinyi mko katika haki, si lazima mumwamini Muhammad, nyinyi janna iko kwa ajili yenu na Allah anakupendeni nyinyi, ni vipenzi vya Allah, ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Wana matumaini kadhibatin, ya uongo, warathuha an abaihim wa ajdadihim, matumaini haya wamearithi kutoka kwa wazee wao waliotangulia, mababa na mababu zao. Waqad badaa taala alayati, Allah amezianza aya hizi tunazosoma leo, bitaisi almuslimina, kwa kuwakatisha tamaa Waislamu wasiwe na matumaini, wasiwe na tamaa Waislamu, min imanihim, ya kusubiri imani ya Mayahudi. Waislamu hasa wale Ansari, watu wa Madina, walikuwa wana uhakika hawa watu, kwa sababu ni watu waliosoma vitabu vya Allah, wameishi katika maisha ya utume kwa siku nyingi, yani Allah ameleta mitume wengi katika taifa la Bani Israili. Walihisi hawa kwa hoja za Qur'ani watafahamu tu na wataungana nasi siku moja. Kwa hiyo Allah akawaambia watamauke na hilo, wakate tamaa kabisa Waislamu, min imanihim, ya kusubiri imani ya Mayahudi, liannahum, kwa sababu hawa watu fataru ala dalali, wamekulia kwenye upotevu. Kupotea kwao sio kwa bahati mbaya, ni kama kupotea kwa Ibilisi. Kaambiwa toa heshima kwa Adamu, kapinga, hali ya kuwa anajua amri inatoka kwa nani, lakini yeye akapinga kwa sababu zake, akasema ana khairun minhu, Mimi ni bora kuliko yeye. Kama heshima yeye anipe mimi heshima, sio mimi nimpe yeye. Kwa hiyo na hawa wana wa Israeli wana mfano ule ule wa Ibilisi, wanasema wao ndio bora, hakuna mwingine kama wao. Kwa hiyo hawawezi kujishusha chini wakanyenyekea kwa mwingine, wao ndo wako juu. Kwa hiyo kupotea kwao sio kwa bahati mbaya, sio kwa sababu ya ujinga, ni kupotea kwa makusudi. Hawako tayari kujidhalilisha wakamtii mtume wa Kiarabu, makusudi wamekataa. Kwa hiyo Waarabu wale waliokuwa katika ujahilia wanaambiwa wasitegemee kwamba kuna siku hawa watu watakubaliana nao kwenye imani yao. Wajalabu ala alinadi walmukabara wameona waikatae haki kwa makusudi. Kwa hiyo kule kukufuru kwao ndio umbile walilojipa wenyewe, wanakufuru kwa makusudi, na halafu wanaishi kwenye kufanya inda na kibri, wanaikataa haki huku wakiwa wanaijua. Kwa hiyo afatatmauna an yu'minu lakum, hivi nyinyi munatamaa kwamba hawa Wayahudi watakuaminini? Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushushwa aya hii, nazalat fil ansari, aya hii ilishuka kuhusu watu wa Madina, Ansari, kule alikohamia Mtume baada ya kutoka kwao Maka alikofukuzwa. Ni kwa sababu ya Ansari ndio ikashuka hii aya. Na kwa nini ikashuka? Kanu hulafaa lilyahudi, kanu hulafaa lilyahudi, walikuwa ni waitifaki wa Mayahudi. Mayahudi walikuwa, Waarabu hawa ni kama wafadhili wao. Wa bainahum jiwarun, wengine walikuwa wana ujirani nao, wanaishi vizuri kwenye ujirani. Waradhaatin, na wengine walikuwa ni ndugu wa kunyonya, kama ilivyo ada ya wakati ule, mtu akizaa anaweza kumpeleka mtoto wake kunyonya kwa mama fulani. Wako mamama maarufu wanyonyeshaji watoto. Kwa hiyo inawezekana Myahudi kapeleka mtoto wake na Mwarabu kapeleka mtoto wake, watoto walionyonya ziwa moja wanakuwa ni ndugu hata huko wakati wa ujahilia. Kwa hiyo walikuwa ni ndugu wa kunyonya baina ya Waarabu na hawa Wayahudi. Wakanu yawaduna lau aslamu. Kwa hiyo Waarabu hawa jinsi walivyokaa na Wayahudi walikuwa wanatamani sana lau kama hawa wapenzi wao, majirani zao, ndugu zao watasilimu nao baada ya kuiona haki. Walikuwa wanalitegemea hilo jambo. Kwa hiyo walikuwa hawajavunjika moyo, wanawalingania, wanasema nao, wanawahamasisha, lakini watu wenyewe ni vichwa ngumu, wanakataa kitu wanachokijua. Faanzala Allahu taala, ndio maana akateremsha Allah mtukufu, afatatmauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi mnatamaa hawa Wayahudi watakuaminini nyie, watajiunga na nyinyi kwenye imani hii ya dini? Waruya, na imepokewa vile vile hadithi, rawa Mujahidun an Ibni Abbas, amesimulia Mujahid kutokana na sahaba Abdullah ibn Abbas, anasema anna alyahuda kanu yaquluna, hawa Mayahudi walikuwa wanasema, inna hadhihi dunya 7000 sana, hii dunia hii ina umri wa miaka 7,000. Inna dunya, hakika ya hii dunia, inna hadhihi dunya, hakika ya hii dunia, 7000 sana, ina umri wa miaka 7,000. Wa innama nu'adhabu bikulli alfin sanatun, wa innama nu'adhabu bikulli alfi sanatin yawman fi nnari, na sisi tutaadhibiwa kwenye kila miaka 1000 tunaadhibiwa siku moja. Sasa kama ni miaka 7,000, kila miaka 1000 wao wanaadhibiwa siku moja. Kwa hiyo wakapiga mahesabu, na ndio wakawa wanawahubiria waumini wao mle kwenye nyumba zao za ibada, sana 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 tumekaa motoni ni siku 7 tu, si zaidi ya hapo.
Dunia nzima umri wake miaka 7,000, na kila miaka 1000 sisi tutaadhibiwa siku moja. Kwa hiyo kwa mujibu wa kosa tulilolifanya, hata tukiadhibiwa motoni tunakaa siku 7 tu. Baada ya wiki hao tunatolewa, tunaenda zetu janna. Kwa hiyo wakajipa ujasiri wa kwamba watavumilia hizo siku 7, halafu watapata kile wanachoita uzima wa milele. Lakini mradi Muhammad wasimkubali kuwa ni mtume. Wanafundishana hivyo. Wa innama hiya sab'atu ayamin ma'duda, na si vinginevyo hata tukiadhibiwa adhabu yetu sisi itakuwa ni siku 7 tu zenye kuhesabika. Yani ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kwisha habari. Fa anzala Allahu ta'ala, ndiyo maana Allah akateremsha kwa maneno yao haya. Wale wasomi ndo wanawafundisha watu wao mbumbumbu. Wakalu, wakasema, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, sisi katu hatutopatwa na adhabu ya moto zaidi ya siku chache zenye kuhesabika. Ni siku chache tu ndo hizo. Walipiga mahesabu ya haraka haraka, miaka 7,000, miaka 7,000 ndo umri wa dunia. Kwa hiyo sisi kwa kosa letu hata tukitiwa motoni kila miaka 1000 tunatumikia siku moja. Kwa hiyo siku 7 tutakuwa tumemaliza. Sasa hizo siku 7 wewe unafikiri siku moja ya akhera ni miaka 1000 ya duniani? Wewe ni muda mdogo huu. Lakini ndio hivyo, wenye akili wajanja wanamiliki nyoyo za watu wengi. Watu wakafuata fikra za watu, wakaacha muongozo sahihi ulioko katika kitabu kwa sababu ya ujinga. Hawajui kitabu kinasema nini. Kwa hiyo watu wanaendeshwa na watu, wanachukua maagizo na mawazo ya watu, wao ndo wakayatia katika utekelezaji, wakawa wanawaabudu viumbe badala ya kumwabudu Muumba. Tafsiri ya aya hizi, yukhatibu Allahu ta'ala ibadahu almu'minina fayaqulu, Allah anawasemeza, anawahutubia waja wake waumini kwa kuwaambia hivi: afatatmauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi waumini na akili zenu mlizonazo na imani mliojaliwa, ndo mnatamaa hawa watu watakuaminini nyinyi siku moja? Yani atarjuna ya ma'shara almu'minina an yaslama alyahudu wa yadkhulu fi dinikum, hivi nyinyi waumini munatarajia kwamba kuna siku Mayahudi watasilimu waingie kwenye dini yenu? Ama hili mtamauke nalo, msitegemee kabisa. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, hali ya kuwa kuna kundi la watu wengi miongoni mwao, kuna kundi la watu wenye ufahamu miongoni mwao, yasmauna kalam Allah, si wapumbavu, wanayasikia maneno ya Allah vile yakisemwa na wanayafahamu maana yake, sio watu wapumbavu. Yani walhalu qad kana taifatun min ahbarihim, kuna kundi kubwa la wanawachuoni wao wa Kiyahudi, wa ulamaihim, na wasomi wao, yatluna kitaba Allahi wa yasmaunahu, wanakisoma wenyewe kitabu cha Allah na wanakisikia kikisomwa, bayinan jaliyan, wanakisoma kitabu cha Allah na wanasikia kikisomwa na kikafafanuliwa maana yake kwa ubainifu wa kutosha ulio wazi wazi, si watu wapumbavu au mnaotamaa kwamba kuna siku wataungana na nyinyi. Si watu wapumbavu, miongoni mwao wamo watu wasomi wenye maarifa, wanakisoma kitabu na wanakisikia kikisomwa. Thumma yuharifunahu min ba'di ma aqaluhu, halafu baada ya kukisikia na kukifahamu wanakipotosha kwa makusudi, wanakipotosha baada ya kukisikia na kukifahamu kwa makusudi. Kwa hiyo sio Wayahudi peke yao, hata Waislamu nao wako. Waislamu wanasoma, wanasomeshwa kwenye vyuo vya Kiislamu, wanahitimu vizuri, Wanafahamu Qur'ani inasema nini, wanafahamu Mtume kasema nini, wanafahamu malengo ya Allah, lakini kwa sababu dunia yao ndiyo kipaumbele cha kwanza, na wao wanafanya hiyo tahrifu, wanapotosha maana ya Qur'ani na wanaielekeza kwenye yale wanayoyataka ya dunia yao wao wenyewe. Bahati nzuri kwa Qur'ani, matni iko vizuri, kitabu kama kilivyoteremshwa kimehifadhiwa, matni yake iko sawa sawa. Waislamu wao wanakipotosha kwenye maana na utekelezaji. Ndio maana sasa akisema mmoja neno katafsiri, mwingine siku ya pili, Ijumaa ya pili, ana mradi kwenye hutuba ya Ijumaa, kakosea, kapotosha. Ndo wakasema wenye kusema mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabni wa ghayruka yahdimu, ili jengo lenu litatimia lini likamilike, ikiwa wewe ukijenga mwenzio anakuja kubomoa, mtaisha kweli ili jengo? Kwa hiyo kipaumbele, chaguo la kwanza la mtu ni dunia yake. Anajua hapa panavyotakiwa hivi, lakini tukikubali hivi huku tunaharibikiwa. Kwa hiyo sisi tunapambana kulinda maslahi yetu. Kwa hiyo wanalinda maslahi yao. Kwa hiyo na hawa walikuwa wanajua ukweli unaozungumzwa na Qur'ani, wanafahamu fika huyu Muhammad ndiye mtume aliyeahidiwa akhiri zamani, lakini hatuwezi sisi kubow down tukamtii huyu. Sisi tunapaswa kuwa tuwe juu, yeye atutii sisi, au watu wa dunia watutii sisi. Ni vita vya maslahi. Mie lazima niwe juu, kwa hiyo nitapiga ua, mie lazima niwe juu. Hicho ndo mtu anachotaka. Sasa nyinyi waumini mnatamaa kwamba huyu mtu, hawa watu hawa watakuaminini, wakufuateni kwenye imani yenu. Afatatmauna an yu'minu lakum, hivi nyinyi mnatamaa hawa watu watakuaminini? Waqad kana fariqun minhum, hali ya kuwa kuna kundi kubwa la watu miongoni mwao, yasmauna kalama Allahi, wanayasikia maneno ya Allah. Thumma yuharifunahu min ba'di ma aqaluhu, halafu wanayapotosha baada ya kuyafahamu. Sio kwamba wanapotosha kwa ujinga, wanafahamu fika, halafu wanapotosha baada ya kufahamu. Kwa hiyo kupotoka kwao ni kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, si kwa sababu ya ujinga. Yani yughayiruna ayati taurati, wanazibadilisha aya za Taurati. Hicho kitabu wanachosema wamekiamini, wanakibadilisha aya zake zisikubaliane na Qur'ani ya Muhammad. Yughayiruna ayati taurati, wanazibadilisha aya za Taurati bitabdili au taawili, wanazibadilisha kwa kuzibadilishia maandishi. Yani aya inasomeka hivi, inafutwa, wanatoa kopi nyingine ya kitabu, wanaleta aya ile kwa matamshi mengine. Yale yaliyokuwemo originally yanapotea. Ndio maana vitabu vyao kila chapa unaikuta ina tofauti ya maneno na chapa iliyopita. Wakijisikia tuondoshe hili na hili na hili, wanaondosha. Badala ya waliloondosha wanaweka neno jingine, ile neno jingine lisomeke kwa maana wanayoitaka wao. Au taawili, au kama neno linabaki, litabaki hilo neno, litapotoshwa kwenye taawili, tafsiri yake itakavyofundishwa kwa watu wadogo wasiokuwa na elimu. Wataambiwa hili maana yake ni hii, amesema Bwana, amesema Bwana. Sasa watu wanaaminishwa hivyo, wanajua haya ni maneno ya Bwana, kumbe Bwana wenyewe ni yule yule mwenzake anaenda chooni, anakwenda haja kama yeye. Sasa mnategemea hawa watu wanaopotosha vitu kwa maksudi, kuna siku watakufuateni hali ya kuwa wanapinga kitu wanachokielewa. Wanapotosha kwa kuondoa neno wakaleta jingine, au wanapotosha kwenye tafsiri. Min ba'di ma fahimuhu, baada ya kufahamu kilichokusudiwa. Wadhabatuhu au wadhabituhu biuqulihim, wanakipotosha kitu baada ya kukifahamu vizuri kwenye akili zao.
Wahum ya'lamuna, hali ya kuwa wanajua wanachokifanya. Wanachofanya ni kulinda maslahi yao ya dunia, walinde hadhi zao, wao wawe juu, na halafu wanatoa dharura, udhuru, kwamba hata tukiadhibiwa kwa kosa hili adhabu yenyewe itakuwa ya siku chache tu, wala msimaindi wala nini, nyepesi tu, siku chache tunatoka tunaenda zetu janna. Annahum ya'lamuna annahum yartakibuna jarimatan, wanajua kwamba wanachokifanya wanafanya kosa. Ai, maana yake ya'lamuna annahum yukhalifunahu ala basiratin, wanafanya upotoshaji huku wakiwa wanajua. La an khata'in au nisyanin, si kwa sababu ya makosa ya kibinadamu kuwa labda wamekosea au wamesahau. Yani wanafanya hivyo purposely, intentionally, wanadhamiria sa hichi hatutaki kieleweke hivi, tunataka watu wakielewe hivi. Kwa hiyo wanaelewesha watu vile wanavyotaka wao waelewe.